Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa George Mbijima ametoa wito kwa Watanzania kumuunga mkono Rais Dr. John Magufuli katika jitihada zake za kurejesha heshima na nidhamu kwa watumishi wa umma. Akihutubia wakazi wa wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, Mbijima amesema kuwa hivi sasa Watanzania wengi wameanza kupata huduma bora katika taasisi za umma ikilinganishwa na siku za nyuma, hivyo ni vema wakaendelea kuwafichua watumishi wa umma ambao ni wazembe. Mwandishi wetu Nico Mwaibale ana taarifa kamili.
Kiongozi huyo wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu amesema hayo mjini Kasulu baada ya mwenge huo kumaliza mbio zake katika wilaya Buhigwe.
Mimi Kanali Marco Elisha Gabuti, mkuu wa wilaya ya Buhigwe, na mkabidhi Mwenge wa Uhuru Kanali Martin Elias Mkisi, mkuu wa wilaya ya Kasulu, ukiwa salama, unawaka na unameremeta.
Akizungumza na wananchi wa mji wa Kasulu, Mbijima ameomba waendelee kumsaidia Rais Dr. John Magufuli katika jitihada zake za kurudisha nidhamu kwa watendaji wa serikali.
Unapopewa ofisi wanafanya inakuwa mali ya mtu binafsi na familia yake, na ndiyo kazi ambayo Dr. John Pombe Joseph Magufuli alianza kuifanya baada ya kuingia Ikulu. Akaona hakuna sababu ya kwenda nje ya nchi kwenda kutafuta misaada, aanze kuandaa nyumba yake ndani, na amekuwa anafanya kazi hiyo kwa kauli moja ya kutumbua majipu. Ninaomba wananchi tuendelee kumuunga mkono rais wetu ili aweze kutengeneza mazingira ambayo ni mazuri.
Mwenge huo pia umezindua jengo la chama cha kuweka na kukopa cha walimu wa wilaya ya Kasulu ambalo ujenzi wake umegharimu zaidi ya shilingi milioni 50. Mwenyekiti wa chama hicho Mwalimu John Ackson amesema chama hicho kimekwisha toa mikopo 200 kwa walimu 400 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 340.
Chama cha kuweka na kukopa cha walimu Kasulu SACCOS kinamkomboa mwanachama kiuchumi, kinaleta ushirikiano na mawasiliano katika jamii na hutoa mikopo yenye masharti nafuu kwa wanachama kwa ajili ya uzalishaji mali na huduma nyingine muhimu katika maisha ya kila siku.
Mara baada ya kuzindua jengo hilo, Mbijima amewasihi walimu hao kutofanya miradi yao wakati wa saa za kazi na kusahau wajibu wao kwa wanafunzi.
Lakini niombe, kwa sababu mna utamaduni wa kukopeshana, basi ile miradi ambayo tunafungua lazima tugawe muda wetu. Serikali inategemea tuandae vijana ambao tumepewa dhamana, na ndio maana tunaitwa walimu. Isije ikawa unaingia kwenye biashara unasahau majukumu yako ya msingi.
Kutoka Kasulu Kigoma, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.